Mechi imekuwa njema zaidi na tunashukuru kwamba hawa watu wameonyesha mchezo ulio mzuri, lakini sisi tumejua kwamba sisi ni wakali kwa namna gani.
Mhm. Aha. Aha.
Hawa wanacheza mpira kila siku, kama ni wakali si wangefunga 10.
Ah.
Hata wangefunga sita, achana 10, sita. Wangefunga sita basi.
Lakini pia kuna pia jambo la huruma.
Ah.
Unapiga aje mtu bao 3 na unaongeza zingine 2? Pia sisi tulikuwa tumechoka, tumeomba usiku mzima na hatujakula lunch.
Eh.
Wanamishahara hizi ni kweli? Wangetupata tumekula lunch.
Mngewapiga.
Ai.
Kama mngekula ile mfunga bao la kwanza, mngekula kungekuwa namna gani hapa hivi?
Ila tunashukuru sana.
Aha.
Tumejaribu kusaidiwa na referee. Hatusaidiki. Lakini kitu moja tunachotaka kusema ni kwamba tumewaletea Yesu Kristo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawa umetufunga mabao, lakini ufunge mtu mabao mingi na huna Yesu, je, ni jambo la busara? So mpokee Bwana Yesu kwa maisha yako.
Eh.
Hata kama unafunga watu mabao mingi, pokea Yesu katika maisha yako na maisha yako yatabadilika.
Eh. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi mliopigana mabao. Oh, so hamjaokoka, tulipigwa na watu waendi kanisa.
Wow. Wow.
Ya, tunashukuru sana kwa sababu ya nafasi hiyo.
Mhm.
Wakati huo mwingine tutaitisha rematch, tuwekelee pesa alafu sasa tuone nani mkali. Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana.